Ugonjwa wa polio umekuwa tishio kwa miaka mingi sana kama mnavyojua. Nafikiri kila mmoja anafahamu nini ugonjwa wa polio, au sio? Ni maradhi ambayo yanawapata watoto baada ya kuwa wamepata homa kali, alafu akawa na ulemavu wa hafla. Sasa madhumuni ya kufanya kampeni hii ya kuchanja kwamba kuna kesi zimetokezea Malawi. Sasa Malawi ipo karibu na Tanzania. Kwa hiyo imeamuliwa kwamba ugonjwa huu ukiingia tu, vile virusi vikipenya tu vitawaathiri watoto wale ambao chini ya miaka 5. Kwa maana hiyo kutolewe chanjo kote. Kwa hiyo raundi ya mwanzo imeshatolewa chanjo katika ile mikoa ambayo imepakana na Malawi. Sasa raundi ya pili ndio inakwenda sasa hivi, itaanzia hiyo tarehe 28 ambayo nimeitaja mpaka tarehe 1 kwa muda wa siku 4 ili kuwakinga watoto wasije wakapata haya maradhi, kwa sababu ni maradhi mabaya sana. Sawa jamani, eh? Sasa sisi mara ya mwisho hapa mwaka 1996 ndio mgonjwa wa mwisho ambaye aligundukana na maradhi haya. Sasa ukiangalia 96 mpaka leo ni muda mrefu sana. Sasa kija kitokezea kitu kama hichi, ina lazima kifanyiwe kazi, na ndio maana ikaamuliwa ichanjwe chanjo hii kwa nchi nzima. Sawa eh? Kama nilivyosema pale mwanzo, kutokana na mwingiliano wa watu baina ya Tanzania, Malawi, sasa wizara ikishirikiana na Shirika la Afya la Ulimwenguni au WHO ndio ikaamua itoe chanjo kwa watoto walengwa wetu. Nafikiri nikitaja hivyo kuna mambo mengine hapa nishamaliza. Mshajua kwamba walengwa wetu ni nani? Ambaye amezaliwa leo mpaka kufikia umri wa miezi 59, huyu mtoto anakuwa ni under 5. Na mtoto huyo ndo anastahili apewe nini? Chanjo ya nini? Polio. Naomba mkalichukue vizuri hili, msije mkaichanganya na hii chanjo ambayo inaendelea sasa hivi ya vitamin A ambayo tutamalizia kesho Jumamosi na Jumapili. Ni vitu tofauti. Hii tarehe 28 itakuwa ishamalizika. Sawa jamani? Lengo la mafunzo kuwawezesha nyinyi wahamasishaji kupata mbinu za uelimishaji katika sheria zenu huko ya magonjwa ya mlipuko hususani haya ya polio. Sawa eh? La pili, kuwawezesha nyinyi wahamasishaji kupata uelewa kuhusu ugonjwa wa polio na kinga yake. Ugonjwa wa polio una kinga jamani, eh? Na kinga yake ni nini? Chanjo. Na chanjo yenyewe si ya sindano jamani, ni matone. Kwa hiyo muwahamasishe vizuri wale kina mama kule nyumbani. Chanjo hii haitishi, si sindano, ni chanjo ya nini? Ehe, na itapita katika nini? Nyumba hadi nyumba. Na nikikutazameni nyinyi, na jana niwaambia masheha, mna uwezo wa kwenda nyumba hadi nyumba. Chanjo hii haina vituo mara hii. Haina nini? Kama mfano tumekaa Chekechea pale, Mlimauni, sijui Zizi la Ng'ombe, tunaanza tunaikata shehia wenyewe, nyinyi mnajua, ndio maana tukakuja nyinyi. Tunaikata shehia. Tunajua ndani ya siku 4 shehia imalizika. Inaweza kumalizika, haiwezi kumalizika. Siku 4 da mtu unaikata amani. Tarehe 28 unamuongoza madaktari wetu. Tarehe 29 unaongoza tupite wapi? Tarehe 30 na tarehe 1 unasema huku ndo kulikobakia. Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa mnaongoza wale watu nyumba kwa nyumba. Hakuna kituo kama leo tunakaa kwa nini Mlimauni, hakuna. Tunakwenda nyumba hadi tunaanza asubuhi pale, tunabeba vitu vyetu, tunaanza humu. Hamna watoto wa miaka 5, tunakwenda mbele. Tuna alama zetu tunaziweka katika nyumba kwamba hii ishapitwa, na kuna alama inaonyesha hii nyumba haina mtoto. Kuna alama inaonyesha nyumba amechanjwa watoto wote, pengine kuna watoto wanne wote tumewapata, lakini wengine kuna katika wanne tumewapata watatu, mmoja akienda kutembea kwa bibi yake, tunaweka alama yake pale kwamba hii tutakuja kuirevisit. Akirudi huyu wanne tunampata. Tukishamaliza tunaiweka ile alama ya kuwa is okay.